Ameshaandaa nafasi ambacho chakula kitaingia, si vile? Ndio. Bo, asante sana. Twende na wimbo.
Tafadhali tusimame tumwabudu Mungu. Hakuna aliye kama Yesu. Sina Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mke wangu njoo na uone.
Tuombe katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu ni Baba, kupitia jina la mwanawe Yesu Kristo. Baba, tunasema kwamba sifa na utukufu vikurudilie, maana umetuwezesha jioni ya leo kuwa hapa kwa ajili ya kukuabudu na kulitukuza jina lako, Mfalme wa amani. Baba, tazama tuko hapa Bwana Yesu, tunaliweka neno hilo mikononi mwako ambaye umemwandalia mjakazi wako. We mwenyewe umekwisha kujua kile ulivyomwandalia Bwana, maana yeye ni spika tu, bali neno latoka kwako. Yesu mwana wa Mungu, Baba, tuko mbele zako, tunahitaji Bwana Yesu ufungue mioyo yetu sisi sote ambao tuko mbele zako mahali hapa, ili neno lako lipate nafasi ndani yetu, ili neno lako litende kazi Bwana. Tukilicheua neno lako kama vile mbuzi anavyocheua majani, lililo njema likae kabisa ndani ya nafsi yetu, maana ulisema kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali neno litokalo kinywani mwako. Na ndilo hili Baba tunalingoja kwa kulipokea, neno la uzima, neno ambaye linayetusaidia katika maisha yetu hapa ulimwenguni. Ni neno nzuri la pendeza kwa kila mmoja ambaye amelijua jina lako takatifu. Asante Yesu, asante mwana wa Mungu, asante kwa baraka zote Mungu wetu, na tunaomba neema yako ya tosha ituzunguke sote mahali hapa, ni kupitia jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na sote tuseme amena.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo watumishi wa Bwana. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa Mungu kunipa muda mzuri kama huu kusimama mbele zenu. Pia nitoe shukrani zangu kwa mchungaji Ndanga kwa programu nzuri kama hii. Amena. Pia nashukuru kwa staff yote ya kanisa Yesu Nijibu kuwaweka watu huru kwa kutoa neno la Mungu. Amena. Ninaposema neno hili labda utashangaa na kushituka ninaposema mchungaji Ndanga, ni kwamba nchi hizi ambazo tulimo za maendeleo, niliko hapa niko mchungaji mdogo kwenye kanisa la Wamarekani, lakini hapo sio kila mtu anahubiri. Kila siku wahubiri ni pastor tu, na zaidi ya pastor anayeongea anahubiri tena ni mimi. Siku ambazo ni za wakina mama anahubiri ni mke wangu tu na wengine kama wawili watatu, lakini hapa tuko huru kila mmoja. Kama uko tayari wewe umejazwa na Roho Mtakatifu kuhubiri. Bwana Yesu akubariki. Labda utajiuliza kwa nini anasema mchungaji Ndanga amenishukuru. Nashukuru kwa sababu staff ya kanisa Yesu Nijibu ni nzuri sana. Amen. Amen. Leo tutaenda kuzungumza mambo kuhusu imani. Kujua imani ni kitu gani. Tusome katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Tutasoma tu huyo mstari wa kwanza tu. Waebrania ni kitabu ambacho ni kitabu cha mwisho cha nyaraka ambazo barua alizoziandika Paulo. Waebrania sura 11, hapo ndo tutasoma. Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Waebrania sura 11 mstari wa kwanza ninasoma. Ninapenda kuzungumza kwamba napenda tujue Ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Ni bayana ya mambo isiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imani katika maisha ya Mkristo ni kitu kikubwa na kitu chenye thamani kubwa. Yaani Mkristo ukikosa imani hauwezi kumpendeza Mungu. Na kwa imani ndiko kunatoka lile tendo kuamini. Kuamini kama jinsi tulivyo hapa sisi, unajua katika maisha yetu sisi wote tunasema hivyo na tumezoea, ni mapokeo ambayo tumeyazoea tukisema tunataka kuhubiri. Lakini neno kuhubiri, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, enendeni mkawahubiri watu habari njema. Yaani watu wanaoambiwa wahubiriwe ni wale waliokuwa nje, lakini sisi hapa tulipo tunakuwa tunafunzana au kukumbushana neno la Mungu, sababu tayari tumekwisha kuamini. Amen. Lakini mapokeo na jinsi tumezoea ndivyo tunavyosema tunahubiri. Sasa wewe kama uko hapa kanisani, ujue kwamba uko mwanafunzi, unastahili kujifunza neno la Mungu. Ni haki yako wewe kujifunza neno la Mungu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo isiyoonekana. Kwa mfano, napenda nikuambie, kuamini ni mimi Loondo niko hapa, ninamwamini mke wangu. Hata kama ungekuja kuniambia sema haujui Loondo, hujui mke wako nimemkuta naye Pendo mahali fulani, sababu mimi namwamini mke wangu, nitasema walikuwa wanaongea naye Pendo, lakini siamini kama mke wangu anaweza kujichafua. Amen. Ninaamini mke wangu. Lakini mtu asiyekuwa na imani akiambiwa hiyo, utaona naruka, anachacharuka, sababu haamini. Sisi kama tuko hapa leo tumekusanyika, tunamwamini kama Yesu Kristo alizaliwa na akafa na akaenda mbinguni, na siku moja atakuja kuchukua twende mbinguni. Nani aliyeona jamani? Nani aliyemuona Yesu alivyozaliwa hapa? Nani aliyeona jinsi Yesu alivyouawa? Nani aliyemuona jinsi Yesu alivyopaa mbinguni? Lakini kwa imani tunaamini kwamba hayo yapo. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tukiwa na imani hapa kanisani, ni lazima tutawaleta watu wengi kwa Yesu. Amen. Hata kama watu watakuja na mambo kutuchafua, hatutachafuka sababu tuko katika imani. Kwa mfano, tunapokuwa kanisani hapa, tutoe sadaka. Mtu atakuwa, hey, nyinyi mnataka kumtajirisha Ndanga kweli. Huyo Ndanga, hizo franka zote ambazo mnazitoa, si Ndanga tu atakuwa anazitumia. Na Ndanga, unaona pale kanisani vile Ndanga na pale wanaona pale. Ndio unaona sababu wewe huna imani. Lakini inawezekana kweli hizo pesa kwanza wanafanya nazo kazi gani? Kila siku sadaka, tena anakuwa anasema sema masehemu ya 10. Lakini kama una imani, unajua kanisa letu lipo na pesa ni lazima zipatikane, wewe utaenda kuangalia angalia, utajua kwamba mchungaji Ndanga hawezi kula pesa za kanisa, na unaamini kwamba ile sapa ambayo liko pale haili pesa za kanisa, na kama pesa tunazitoa zitafanya kazi, na utatoa kwa moyo mkunjufu. Amen. Haleluya! Hutakuwa na mashaka. Hutakuwa na mashaka. Watu wasiokuwa na imani wanakuwa kama vile Akikokotwa huko anaenda, akikokotwa huko anaenda, sababu hana imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo isiyoonekana. Yaani ni kitu ambacho unakiamini kwa ndani na unakubali hii ni kweli na basi. Mtu mwenye imani hawezi akadanganywa danganywa ovyo ovyo. Una umwaminifu na watu wengine, hata wewe sio mwaminifu, na hutaenda mbinguni kama una imani, sababu imani ndio inatufanya sisi twende mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme sura 2 mstari wa 1 hadi 6, hatutasoma soma sababu naona saa zetu zinaenda sana. Utamuona Eliya alikuwa na mtumishi wake Elisha, akamnong'onezea Elisha, mimi sitazikwa, mimi Eliya sitazikwa, nitachukuliwa na Bwana. Na hivyo Elisha kila alipoenda kwenda alikuwa akitembea, Eliya alikuwa akitembea na Elisha. Sasa Eliya aliona muda wake, muda umeenea wa yeye kwenda mbinguni. Akamwambia Elisha, Bwana ameniambia niende Betheli. Kumbe wewe baki hapa, mimi niende Betheli. Elisha sababu alikubali na kuamini yale aliyomwambia bwana wake Eliya, hawezi kudanganya, amesema kweli. Kwa hivyo mimi sitampa nafasi, popote atakapokwenda nitakuwa naye. Bwana ananiambia nataka kwenda Betheli, kumbe bakia. Akasema mimi kama roho yako ishivyo sitokuachia. Elisha na Eliya walienda, walienda, walienda wakafika Betheli. Utasoma hiyo Wafalme wa Pili sura 2 na mstari wa kwanza, utashuka pale utaenda kuona hizi habari ninazozisema. Wakaenda, anaenda kufika pale Betheli, palikuwa watumishi kama hawa hivi, wanaitwa wana wa manabii. Mungu akawafunulia, wakamwambia Elisha, wewe uko na matano matano huyo Eliya, haujui kama leo Mungu anamchukua mtumishi wake. Elisha jamani, kwa sababu alikuwa na imani thabiti yenye kukomaa, aliwaambia nyamazeni, mimi najua. Amen. Na hii inafanyika hata makanisani. Kuna watumishi wanaenda kukebei watumishi wenzao na kuvunja hata watumishi wengine moyo. Ukisoma Biblia, hawa ni wana wa manabii. Wakaendelea. Eliya akamwambia Elisha, bakia hapa. Mimi Bwana ameniambia niende Yeriko. Kwa hivyo wewe endelea kubakia kwanza hapa. Akasema mimi kama roho yako ishivyo sitokuacha. Wakaenda. Kufika Yeriko, lile kundi la wana wa manabii lingine lilikuwa pale tayari, nao walikuwa wamejua kama Eliya anaenda mbinguni. Wakamwita Elisha, kwa nini unaambatana na huyu? Ukisoma vizuri pale kulikuwa na wengine watumishi 50 pamoja na wana wa manabii. Wakamwambia Elisha, wewe tulia, Bwana wako leo hii anaenda. Unajua jibu la Elisha? Najua jamani, nyamazeni. Amen. Hii mtu ukiwa na imani kamilifu, hata kama mtu atakujia na mambo ya ujinga, utasema wewe tulia, mimi najua. Tuna wengi wanaotupoza mioyo. Kama ukiangalia ulimwengu, mimi naona nisingesimama mbele za natoa neno la Mungu. Naweza kusema acha nikae zangu. Kwa nini nimwogope mwanadamu? Bwana asifiwe. Nitahubiri neno la Mungu sababu najua kilicho ndani yangu. Amen. Napenda nikuambie, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen. Kwa imani tutampendeza Mungu. Kwa imani tutakwenda mbinguni. Kwa Kwa imani tutatenda mambo ya upendo. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza. Kama ukienda kusoma zile amri 10 za Mungu, na Yesu akasema katika zile amri 10 kuna hizo mbili kubwa. Na ukiona hizo mbili kubwa ni moja. Sababu moja ni kwamba umpende Bwana Mungu, umpende Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na ya pili ni kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani ni amri moja tu kubwa, upendo. Na huu upendo hautakuwa kama una imani wewe. Amen. Amen. Kukosa imani ndiko unaona makanisa tunaenda tunagombana gombana. Tunagombana gombana. Watu wanagombania cheo. Labda mimi ningekuwa pale, vile anavyosema mchungaji, hapana, sitakubaliana na ile kusema kwake. Yeye naye unaanza kutia hata na mitego, nitamtega hapa akija ili nimpate. Kukosa imani. Amen. Amen. Wamama, unaona ule mama anasema kazi, mimi kwanza sipendi, na tuchague mwingine. Ule mama hapana, ule mama hafai, ule. Hiyo sio imani ambayo Mungu anaipenda. Walio na imani, wanafunzi wa Yesu walikuwa shirika, walikuwa pamoja, walikuwa wanapana moyo. Wakiona mmoja anaenda kuregea, wanamuinua. Imani. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na imani haitubidi mpaka tuone, tuhakikishe, twende tuangalie, eko aje, alivaa nguo gani kwanza, alitembea na gari ya namna gani? Wewe sikia neno la Mungu, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo neno la Mungu limepandwa. Neno la Mungu limepandwa kwako na kwangu. Bila imani hakuna kumtii Mungu. Bila imani hatuwezi kwenda mbinguni. Kwa sababu kwa imani mtu anaamini kitu ambacho hajaona. Kama mkisoma kitabu cha Mwanzo, mtaona habari za Nuhu. Nuhu aliambiwa habari za mambo ambayo haijaonekana. Aliambiwa habari za mvua na mvua ilikuwa bado haijaonekana. Lakini Mungu akamwambia, tayarisha nafasi, kutakuweko na mvua ya siku 40 na hiyo mvua itaangamiza watu. Lakini wewe ufanye namna yote ujiokoe kwa hiyo namna. Kwa sababu Nuhu alitii, aliambia jamaa yake, watu wengine wakakataa kwa sababu hawakuwa na imani. Tunapokuwa na imani tutamtii Mungu. Nuhu alimtii Mungu na akapona na jamaa yake yote, sababu alimtii Mungu. Na kwa hiyo sharti tujue kwamba kuwa na imani ni ile kumtii Mungu, kukubali yale ambayo bado hujaona, lakini kwa ajili ya Mungu unahakikisha hiki kitakuwepo, sababu Mungu amesema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutakuwa na muda mchache hatuhubiri tena, tutakuwa na muda mchache ujichunguze ndani ya maisha yako, hilo neno kama liko wapi, hilo neno kama itakuwa neno nzuri kwako, kama itakuwa neno muiba kwako, kama itakuwa neno linalochukuliwa na ndege, kama itakuwa namna gani, wewe ndio unajua. Tuone namna gani tunaweza kuchunga neno hilo katika maisha yetu. Tuone namna gani tunaweza kulisahihisha ndani ya maisha yetu. Ni Kujua una imani au hauna imani. Una imani katika Kristo au hauna imani katika Kristo. Ndiyo vile mhubiri wetu alitaka kutuambia. Wewe na mimi tujichunguze tuone kama tuna imani. Tukiwa na imani, maana yake tutakuwa na nafasi ya kumtii Mungu. Na bila kumtii Mungu hauwezi kufika mbinguni. Na shabaha ya kila mtu ni kwenda mbinguni. Kama hujamtii Mungu hakuna nafasi huko mbinguni kwa ajili yako. Kuwa na imani ndiye maana kila kitu utakitii bila kukiona, kwa sababu mambo yanayoonekana ni mambo ya dunia na yale yasiyoonekana ndiyo tutaripotia huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaomba ule mlango utupwe hapa ili tuimbe wimbo moja, tuone namna gani tunaweza kufanya. Tuangalie wimbo wa 88. Wokovu. Wale watakuwa tayari wafike kuji. Asante sana kwa kuwa kipindi hiki kimepita na kila mmoja amejisikia kwamba ako tayari na imani katika maisha yake. Ukiwa na imani, Biblia inasema kwamba ni chanzo cha kumtii Mungu. Na tunapomtii Mungu, tunategemea siku moja parapanda italia, alafu sisi wote tutanyakuliwa mbinguni. Tutaenda na hatua ya pili ya wale wanaojisikia miili dhaifu.
Wamekuja kwa sababu wanaamini, wana imani kwamba wewe Mungu unaponya, wewe tu ndio mganga unastahili.
Jioni ya leo. Baba, tuko mbele zako kwa sababu ya wana wako ambao wamekuja kuanguka chini ya miguu yako.
Ni kwa sababu hiyo wamekuja kuanguka kwako, wakitegemea kwako tu ndipo kuna uponyaji.
Wameona kwamba wamesumbuliwa na magonjwa na wakaona hakuna njia nyingine ambao wanaweza kukimbilia. Waliona kwamba ni vema waje kuanguka chini ya miguu yako ili Baba wakapate kupona, kwa sababu magonjwa inawasumbua na hakuna njia nyingine ambao wanaweza kupokea uponyaji.
Kwa sababu hiyo Baba, tunakualika njoo mkono wako wa uponyaji upate kutenda kazi maishani.
Walionelea kwamba ni vema waje wakaanguke, wakaguse pindo la nguo lako ili Bwana Yesu wakapone, wakapate uponyaji.
Jina la Yesu, jina la Yesu, wapate kuona uponyaji.
Baba, tunaomba uwe pamoja nao, uendelee kuwagusa.
Asante Bwana.
Ni wewe peke yako Yesu Kristo unapojua ni magonjwa gani ambayo inatusumbua, kwa sababu ni wewe ambao Bwana uliponya magonjwa ya kila aina.
Mfalme wa nafasi mahali pote wanaposikia magonjwa, wako
Na siku ya leo wamekuja mbele zako, kila mmoja na mzigo wake, kama vile ambao uliposema katika Mathayo 11:28 nasema, leteni mizigo mizito kwangu ili nikapate kuwapumzisha. Na siku ya leo ama jioni ya leo wamekuja kuanguka kwako ili Mungu wakapate uponyaji kutoka kwako. Ninatangaza uponyaji kwako Bwana, kila